Nilisema kwamba wachezaji kama wametoka guest. Leo wachezaji wamecheza kama wametoka msikitini. Yaani ile ndio timu ya Simba nayoijua mimi. Yaani hii ndio asili ya Simba. Wazee wetu walibadilisha Simba na Sunderland kuitwa Simba, walikuwa na maana. Yaani maana ndio imejionyesha leo. Yaani wale tuliocheza nao Wydad Casablanca, ile ni timu namba 2 barani Afrika. Ni mwana fainali sawa wa klabu bingwa, ni mwana fainali wa African Football League. Si umeelewa eh? Si wachezaji na vitimu vidogo vidogo. Yaani uwezo unatakiwa uonyeshe na watu wakubwa kama hao. Ukiutaka ukubwa sasa, ule ndo ukubwa. Na siku zote ndo maana nawaambiaga Simba ishatengeneza standard. Kama bosi alivyozungumza, I'm going to brand Simba within 5 years in order to compete with other big five club in Africa.
Rudia kwa lugha ya Kiswahili ambayo hajakuelewa.
Yaani kwamba bosi alishasema naenda kuitengeneza Simba ndani ya miaka 5 ili iweze kushindana na vilabu vitano vikubwa barani Afrika. Leo sasa hivi Simba sasa hivi ukimletea National Simba astuki. Ukimletea Wydad Simba astuki. Mamelodi Experience, yoyote atakayekuja mbele ya Simba lazima alale ajue kabisa kwamba anakuja kupambana na Simba.
Ticha, kipi kimebadilika kwa Simba? Ni wachezaji au ujio wa kocha mpya?
Wachezaji ni wale wale. Sawa, kikubwa hapa ni fiziki na mwalimu. Umeelewa eh? Sio ujio wa mwalimu mpya. Maana yake anataka unaweza kusema kwamba akija Maxime akishika Simba nao wachezaji wanaweza wakabadilika. Ubora wa mwalimu, na ubora wa mwalimu umeonekana baada ya kupata goli 2 kipindi cha pili. Umeona sababu alizofanya. Mwalimu ambaye hana professional kichwani, hana elimu, hawezi kufanya zile sababu pale.
Kuna wachezaji wapya leo umewaona, kina Osman Kazi, umeona kina Duchu, umemwona nani? Mwenda. Vipi, umeridhika na performance yako kwenye game ya leo?
Kwanza nikuulize wewe ulijua kwamba leo Duchu atacheza? Ulijua leo kwamba Mohamed Hamisi atacheza? Yaani ndio ujue ubora wa mwalimu aliyekuja. Mwalimu aliyekuja ni mwalimu namba 1 barani Afrika kwa sasa.
Ticha, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hasa mashabiki wa upande wa pili wanasema kwamba Wydad ambao mnacheza nao nyie ni Wydad ambayo imeshuka kiwango, Wydad ambayo si bora tena Afrika, inaweza kufungwa na timu yoyote ile.
Siku zote hawa huwa ndo maneno yao, hawana vya kuongea. Chochote kinachokutana na Simba wanakiita kibovu. National saliitwa unga hapo. Unga si waliupewa hapo. Waliukoroga uji wakanywa, si walivimbirwa na misuli yao. Si wangewafunga hapo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Simba timu yoyote atakayocheza nayo wewe unaiona mbovu. Tumeenda kucheza na Jwaneng Galaxy. Wakati Jwaneng Galaxy anaifunga Wydad nyumbani kwake, wakasema Jwaneng Galaxy sio mchezo, Simba ataenda kukiona cha moto kule. Simba ameenda kule na Benchika. Sisi tuna Benchika. Anaenda kule anapata sare ya bila bila. Umeelewa? Wakasema Jwaneng Galaxy mbovu. Sasa hivi Wydad umemwona alivyotufunga, wanadai Wydad ameshaamka. Leo kaamka kaja akachezea mbili hapa, utasikia leo kwenye mitandao. Na sio mashabiki wa Yanga tu, mpaka wachambuzi. Umeelewa? Leo walikuwa wanasema Simba leo anakufa hapa hapa Taifa. Mpaka wachambuzi wa mpira, wachambuzi wa mchongo. Umeelewa? Wa redio pendwa za Tanzania walisema leo Simba anakuja kufa. Matokeo yake Simba leo kashinda goli ngapi? 2-0. Sasa wasikilize kesho watazungumza nini?
Wale wachezaji ambao mlikuwa mkiwabeza siku kadhaa nyuma, baadhi ya mashabiki, mtu kama Onana, Ayub Lakred, wengine walisema sio kipa, ni pasia mule ndani. Leo hii ndio wanaonekana mashujaa wa Simba. Hii inawapa meseji gani nyinyi mashabiki wa Simba, nyinyi mashabiki wa soka la Tanzania?
Hakuna mshabiki wa Simba alombeza Ayubu wala alombeza Onana. Umeelewa eh? Hizi ni propaganda zimeandaliwa kuwatoa mchezoni wachezaji wa nini? Wa Simba. Yule ndo Onana, na klipu zangu zitafute. Nilishazungumza kwamba Onana ni mchezaji ambaye amekutana na mechi kubwa. Mechi ya kwanza African Football League ile. Mechi na rais wa FIFA. Marais wote wako juu. Tension ya mechi ndio ilomtoa yule mtoto. Mtoto ni mdogo, miaka 23 24. Katoka timu ndogo Lions Sport, kaja kwenye timu kubwa Simba Sports Club. Anacheza mechi kubwa na National Al Ahly. Wewe unavyofikiria pale si lazima tension itakuwa juu. Mtoto ametulia sasa hivi, umeona leo katupa goli hizo na bado. Yaani nina uhakika Pacome sana goli 2. Wakawa wanatamba kwamba bwana Pacome ana goli ngapi? 2. Leo mwamba mechi katia goli 2.
Unaiona Simba ikienda nusu finali kama alivyo malengo yenu msimu huu?
Ndio lengo letu. Kwa nini Simba isiende sasa? Simba finali yetu ilikuwa hii, biashara hapa imekwisha. Hapa biashara imefanya nini? Imekwisha. Simba robo finali hatujawahi kufeli misimu 5. Kila tukiingia makundi si tayari robo, si tushaongoza kundi, tuko na National Al Ahly. Sasa kipindi kile alikuwa unga, wewe unazungumza leo Wydad, Wydad nani?
Kabla mchezo huu walisema kwamba wakiwa wapinzani wanasajili, nyinyi mnasajili wakina Misso Misondo. Hii ndio Simba Misso Misondo tunaiona.
Wewe bwana mchezaji anasajiliwa Zanzibar. Zanzibar kuna mchezaji. Sio amemtoa Zanzibar ndo amemtambulisha mechi na Mtibwa pale. Hivi yule ni mchezaji wa kumtambulisha kwenye mechi yule? Yule ni mchezaji unamtia tu kwenye mtandao watu wamuone. Mchezaji ambaye anakuja hawezi akakupa kitu chochote. Aona atakunambia yule anaweza akaziba pengo la Khalid Aucho.
Ticha, wanasema mlikuwa na nyie mnamtaka lakini wakawahi na kindege.
Siku zote ndo alivyo.
Ukimzungumzia Pacome atakwambia Simba alikuwa anamtaka. Hamna mchezaji yote alomsajili alosema ambao Simba hawajafanya nini? Hawajamtaka. Sisi ukiona tunamfuata mchezaji, sisi tumeingia pale ASEC. Mchezaji tulomuona ni huyu. Ni Kramo Haubin.
Mbona bado hayupo benchi?
Umeelewa eh? Kama alikuwa majeruhi, kwa majeruhi mchezaji ni kitu cha kawaida, tayari ameshaanza mazoezi sasa hivi.
Ticha, kesho kuna mchezo hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga na Medeama, vipi? Unaona wakitoboa kwenda robo finali?
Yaani kwanza moja, kesho wana Simba, kesho watatuua. Si wamesema kesho hatuingii pale bila jezi, jezi hatuvai na uwanjani tunakuja. Mbona wao leo wamekuja? Si tumewavua jezi. Umeelewa? Kwanza kavu wa sheria hiyo wamefuta, hakuna sheria hiyo.
Wanasema
Kesho sisi tunakuja, kesho mimi saa 12 tuko pale, si ndo wa kwanza kuingia.
ticha, wanasema ukitaka kuja kwenye shughuli yao tiketi za bure uvae jezi, lakini kama una hela ndo utaingia na jezi yako.
Hakuna kitu kama hicho. Kesho tunakuja na tunavaa jezi zetu za Simba. Tunakuja kuwazomea kesho na tuwaombee dua nzuri. Yaani waone kabisa na wajue. Yaani kesho sawa tunawaombea dua baya wapoteze. Hatuna uzalendo juu ya hilo. Wao wawaambie Singida, wawaambie Azam, walikuwa watu watatu wametengeneza kundi lao kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi hatumo, sisi hatuko nao. Sisi tunaenda kivyetu vyetu.
Nyie hamtaki kuungana, hamna mambo ya uzalendo nchi moja Tanzania.
Muungano ulikuwa zamani huko mwaka 64, muungano wa Tanganyika na nani? Na Zanzibar. Hatuna uzalendo wala hatuna kuungana kwenye mashindano haya.
Wanaofanyika Benchika na Gamondi, wanamlinganisha Benchika na Gamondi.
Nani? Sasa wewe Gamondi mfananisha na Benchika. Kwanza ngoja nikupe story ya huyu mwalimu. Huyu mwalimu hajawahi kukaa timu yoyote, mtu wa Yanga yoyote akiiona hii clip haje anifuate. Kama huyu mwalimu alishawahi kukaa miaka miwili kwenye klabu moja.
Na uelekeze upo pale Machinga.
Umeelewa eh? Mimi nipo pale, nipo Karume Unstoppable, waje. Wanifuate waje kunisuta. Hajawahi kukaa miaka miwili kwenye timu hii. Huyu ni miezi 6, miezi 8, mwaka kamaliza.
Kwa hiyo nataka kutuambia hamna kocha pale.
Umeelewa? Hawa watu wa kuongopewa ongopewa, sio wameongopewa kasha kucheza nusu finali ipi? Waliongopewa Nabi kipindi kile kachukua kombe la shirikisho. Sawa 12 13, lakini 12 13 wale FC Leopards walichukua kombe la shirikisho, mwalimu wao mkuu alikuwa nani? James Omog. Msaidizi wake alikuwa James Odong Mkenya. Hao walikuwa mawaji na wawili. Huyu Nasreddine Nabi alikuwa mwalimu wa under 20. Na hata ukiangalia clip wakati wanaenda kuvaa zile medali, Nabi alitaka kuingia alizuiliwa, akaambiwa medali zina idadi. Kwa hiyo hawa watu wa kuongopewa ongopewa si watu wa Simba. Ukituambia jambo huwa tunaperuzi na tunatafuta CV za makocha wetu.
Ticha, tumalize na
Huwezi ukamfananisha Gamondi ukamfananisha na Benchika. Benchika kwanza kachukua kombe la kwanza la shirikisho na nani na Raja Casablanca. Umeelewa? Kaja akachukua tena kombe la Super Cup. Raja Casablanca anacheza na National Rally. Umeelewa? Akaja akachukua tena kombe la shirikisho na Usma. Kaja akamfunga Yanga hapa hapa 2-1. Umeelewa? Akaenda akacheza tena Super Cup na National Rally akashinda goli hili. Goli moja. Ile ndio system yule bwana akishafunga goli akishafanya mikono hivi, ujue amemaliza.
uzuri mwalimu, uzuri ticha, si uko hapa GB64. Nikasema nikikupata nitakuuliza. Walikuwa wanasema zamani mlikuwa mnabeza mashindano ya kombe la shirikisho, wamesema mashindano ya waliofeli, lakini msimu huu matokeo yake mmekwenda kuchukua kocha kule kule. Unawaambia nini?
Kwanza sisi hatujabeza mashindano ya shirikisho. Wakati sisi tunacheza shirikisho, hawa jamaa wazungu wana msemo mmoja wanasema comes around goes around. Yaani mtenda utendewa. Unachokiongea kitakurudia wewe mwenyewe. Hawa wao wenyewe wakati sisi tunacheza robo finali na Orlando Pirates. Wakati tunajitamba kwamba tumeingia robo, Manara aliitisha press kwenye jengo la Yanga. Akasema ili kombe wasijinasibu sana. Ili kombe ni kombe la nini? La loser. Sio Simba. Simba ni watu wa mpira, tunajua kwamba mashindano yale ni makubwa. Alafu yule kocha hatujamchukua kwa sababu ya CV ya shirikisho. Huyu mwalimu kashacheza nusu finali na Berkane, kashacheza nusu finali na Wydad Casablanca, klabu bingwa. Na vile vile tumemchukua huyu kwa CV ya kuifunga National, yani timu namba 1 barani Afrika, kakutana nayo katika kombe la Super Cup, bingwa wa shirikisho na bingwa nini wa klabu champion. Mwamba amechukua. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeenda kumchukua kwa CV, hatujamchukua kwa CV ya shirikisho.
Simba is back, sio?
Simba is back, Simba is going on, Simba is well, Simba is good. Wachezaji leo wamecheza kama wanatoka msikitini au kanisani.
Tushikie hapo hapo ticha.
Thanks a lot.
Shukrani.